Kristo Yesu amefufuka. Kristo Yesu amefufuka. Kristo Yesu amefufuka. Kristo Yesu amefufuka. Yaani bado ninaona watu wanamuwaza Yesu wa kaburini, wanamuwaza Yesu wa msalabani, hawajui ya kwamba amekwisha kutoka kaburini, yuko hai. Siku yetu ya mashangilio, siku yetu ya vigelegele, siku yetu ya kushinda, siku yetu ya ukombozi, siku yetu ya kuvuka ni sasa. Ningesikia vigelegele kwa wamama, ningesikia miruzi kwa wababa, ningesikia makofi ya shangwe, ningesikia watu wenye matumaini ambao wanajua wamewekwa huru siku ya leo, ambao wanajua wamekombolewa kwa damu ya msalaba. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitengenezee maiki yangu vizuri. Sikia, hayuko Kristo Yesu kaburini, wala hatuko msibani. Sisi tuko huru kwa damu ya mwana kondoo. Sisi tumekombolewa na damu ya Yesu. Haleluya! Unajua kinachonipa shida ni fundi mitambo hii maiki naona kama itanichelewesha kufika kwa Yesu haraka. Sikia, kama ulishawahi kuchizika kwa Bwana, siku ya leo nafikiri utaielewa vizuri. Hautaitafakari kama ulivyoitafakari mwaka jana au mwaka juzi au mwaka majuzi. Utaiona ni siku mpya ambayo haijawahi kutokea kwako. Ndio maana imekupa uzima, ndio imekupa ushindi, ndio imekupa uhalali wa kuwepo. Na wewe umeingia kwa kujidai, umeingia kwa mikogo yote. Aliyekuwa mfu leo anahesabika yuko hai. Aliyonekana hafai leo anaitwa bosi. Alionekana tasa leo ana watoto wengi. Alionekana maskini leo ni tajiri. Haleluya! Bado kuna watu hawaelewi. Wangeelewa wangetoa mikono yao hapa ambapo wanajikunyata, wanafikiri kwamba Yesu ndiye anapitishwa kwa Kayafa au kwa Pilato. Sikia, hata Baraba alitolewa gerezani ili Yesu aingie huko. Kama unajua Yesu amekutoa kaburini, ungenisaidia kumpigia makofi, ungenisaidia kumshangilia, ungenisaidia kuamsha na mikono yako juu. Hiyo ndiyo sadaka yako yenye maana mbele za Bwana. Hahitaji fedha yako, hahitaji mali zako, hahitaji hiyo nyumba, hahitaji yale magari, anahitaji huo moyo. Anakuhitaji wewe peke yako, ukiwa na mashangilio, ukielewa kwamba amekufa na kufufuka kwa ajili yako. Haleluya! Jumapili niliwaambia mahali hapa ndio mahali sahihi pa kujidai, sio? Yaani na deni lake kikweli kweli. Hauwezi kunifuata hapa ukaniambia nakudai, kumbuka deni langu. Tuko kwa mlipa madeni, si ndio? Sasa ninapoona mtu kama vile anasubiri mahakama, jaji atoe agizo, sikiliza. Sijajua kama kuna watu wanaielewa siku ya leo tunafanya nini. Ungenisaidia kuongeza vigelegele, mtu wa Mungu. Ondoa mikono yako, toka kwenye kujikunyata, toka mahali ulipojikunyata, toka mahali ambapo unapigwa kwake sisi tumepona. Haya vilivyokufa amefufuka navyo. Haleluya. Mtume Paulo anatuambia kwa Wakolosai, alipokwisha kuitwaa ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui, akaenda nayo msalabani. Ninakushangaa wewe ambaye bado umeshikilia matatizo, ambaye bado umeng'ang'ana na mateso, ambaye bado hujaelewa kwamba uko huru, ungenisaidia kumshangilia tena yeye aliye fidia yako, yeye aliye heshima yako, yeye aliye uzima wako, yeye aliye ukombozi wako. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu amefufuka. Kristo Yesu amefufuka.
Kwenu katika jina la Yesu. Na Bwana akawe kwetu katika jina la Yesu. Naomba niseme hivi. Ninapoona mtu amejikunyata hivi, siwezi kusema huo ni unyenyekevu au ndio utakatifu. Ninachojua Mtume Paulo anasema, nikionekana nimevaa ni kwa ajili yako, nikionekana nina akili ni kwa ajili yako, lakini ukiniona nimerukwa na akili ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana aliyekufa kwa ajili yangu, aliyeniokoa, akanitoa na mauti, akaniweka huru. Haleluya! Hakuna huyu ni houseboy au housegirl. Hapa hakuna mkurugenzi, hapa hakuna mwenye PhD wala Yesu, hapa hakuna mwenye makampuni au muuza mitumba, hapa hakuna mchuuzi au mwenye kiwanda. Wote tumekuja, wote tumekuja, wote tumekuja, wote tunainama kwa Bwana aliyetulipia deni, aliyekubali kwa ajili yetu, akabeba. Baba Mwinji, ingekuwa ni kwamba hapa tunaweka mabuffet hapa, makuku ya kutosha, manyama, manini, mapilau. Yaani leo hii tunakuja sisi huko kwa Bwana tunadundika tu, kila mtu anaingia na staili ya kwake, anajipakulia kila anachotaka, anakaa anakula nyumbani mwa Bwana. Leo sio siku ya msiba, mtu wa Mungu. Leo sio siku ya machozi, leo sio siku ya huzuni, leo sio siku ya kufeli. Tuna matumaini ya kupaingia patakatifu pa watakatifu. Tuna matumaini ya kupokea uzima, tuna matumaini, tunayo matumaini. Haleluya! Ambaye alishawahi kwenda mahakamani anipungie mkono. Yaani uliwahi kushtakiwa? Tuinue tu mkono wale washtakiwa wenzangu. Nishashtakiwaga, kwani vibaya? Tuinue tu. Haleluya. Ulijisikiaje waliposema apatikane mdhamini mwenye vigezo na masharti yanayozingatiwa, akapatikana, wakakwambia sasa kwa sababu mdhamini amepatikana, uko huru, unaweza kutoka nje? Ulijisikiaje wakati ule? Ulijisikiaje? Sasa sikia nikwambie, ulijisikia raha, ukajisikia furaha, ukajisikia amani, ukaona umewekwa huru. Yule alikuwa mwanadamu ambaye ungegoma angekuja kuuza hata ulivyo navyo, lakini Yesu Kristo aliye dhamana yetu alijitoa yeye mwenyewe, wala hakudai kitu. Haleluya! Hatudaiwi, hatuna deni. Alilipa deni langu Yesu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Unasubiri upate kwa bosi, unasubiri upate kwa mama yako, unasubiri upate kwa nani? Unasubiri nani akulipie, wakati yeye aliyesema nitakwenda peke yangu, nitakwenda. Walijiuliza ni nani anayeweza kukifungua hiki kitabu na kuifungua mihuri yake? Hakuonekana yeyote mbinguni, lakini Kristo Yesu akasema nitakwenda, nitakwenda, nitazifungua mihuri yake. Ndipo Yohana anatuambia alianza kulia, wale wazee wakamwambia usilie, yuko simba kabila la Yuda aliyechinjwa kwa damu yake. Haleluya! Akamnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wa kila jamaa, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu, nao wanamiliki juu ya nchi. Haleluya! Yaani leo nimepewa uhalali wa kumiliki nisichokuwa nacho. Ai, nimepewa nafasi niliyoipoteza. Kama walikufanyia figisu kazini wakafikiri utaondolewa, yeye anaturudisha kazini. Kama walisema tunaachika kwenye ndoa, sikia, yeye ndiye anasema mimi ni bwana harusi na msubiri bibi harusi wangu. Kwa hiyo hatutaachika mpaka Kristo anarudi, hatutaachika mpaka parapanda itakapolia. Haleluya. Yesu Kristo amefufuka. Yesu Kristo amefufuka.
Shangilia Baba, nisaidie kumshangilia Yesu. Haya makofi hayajatosha, nisaidie kumshangilia Baba. Yeye ni Mwokozi wangu, amerejesha uzima, amenipa uwezo, amenipa miguu natembea mimi, amenipa kinywa nazungumza, amefinyanga pingili za mgongo, ameniweka shingo sawa sawa, amenipa mkono nashika maiki. Muongezee baba yangu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Naomba ukae kwenye kiti chako cha muujiza. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Yesu Kristo amefufuka. Amen, amen. Kama unapiga tu kigelegele, wewe piga tu, yaani piga. Haleluya. Unajua hivyo ndivyo Mungu anavitafuta hivyo, wala sio fedha, wala sio maombi. Anatafuta wale waabuduo halisi, wanaomwabudu katika roho na kweli. Na Mungu anaketi katikati ya sifa, na tuko hapa kwa ajili ya mashangilio, ya kushangilia kwamba Kristo Yesu amefufuka, na sisi tunahesabiwa kwamba tuko hai tuliokuwa tumekufa. Amen. Maana tulikufa pamoja naye, tumefufuka pamoja naye, tunaketi pamoja naye, tunatawala pamoja naye. Haleluya. Tunaposema tunamiliki pamoja naye, sio vile tulivyorithishwa na wazazi wetu, wala ambao wazazi wao tayari wametangulia, vile vya kwamba kaka wewe unaishia hapa na wewe dada utakatiwa hapa, kwanza nyinyi mnaolewa mtakaaga tu kwenye nyumba ya familia. Kule tunakaa wote, cha kwake ndio cha kwangu. Anapokanyaga ndipo nakanyaga, yeah. Anapolala ndipo nalala, anaposimama ndipo naposimama. Hiyo ndiyo heshima tuliyopewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Kwa wale ambao hawanifahamu, ambao hawakuwepo pamoja na sisi siku ya Jumapili, mimi kwa majina yangu naitwa Lydia Kagisa au Mrs. Isaac John Mligo. Ni mama wa watoto wengi, mme mmoja, safari ya kuelekea mbinguni. Haleluya, haleluya. Mimi ni msharika wa KKKT Kinyerezi, katibu wa fellowship usharika wa Kinyerezi, katibu wa fellowship jimbo la Kati. Mungu ameniokoa nimtumikie kwa nafasi na majira haya aliyonipa. Wengine wananionaga TV Upendo kwenye kipindi cha maombi na maombezi, au kwenye kipindi cha wanawake Women Forum, na kipindi cha Jumamosi cha malezi cha redio saa 2 mpaka saa 3, au kipindi cha kila Jumanne cha shukrani kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Namtukuza Mungu amenipa nafasi hiyo kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu. Ni mtu anayefundisha semina za ndoa, malezi ya watoto, ushauri kwa vijana wa jinsia zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa naongea na wanawake nikasema sisi hatujazaa vibaka wala mbwa mwitu, changudoa, kahaba. Sisi tumezaa watu wakuu katika taifa hili. Amen. Katika majina, nisikie, katika majina ya watu wakuu katika lika la watoto wetu litakalokuwa likisomeka kwenye nchi ya Tanzania, majina ya watoto wetu yatatajwa. Amen. Sijawasikia watu wenye moyo hapa wa matumaini kwamba wana uhakika majina ya watoto wao yatatajwa mbele ya wakuu. Yaani watake wastaki, watawajua watoto wetu. Tunaenda kutufua akina Danieli wa kizazi cha sasa hivi wenye akili za moyoni, ambao Mungu amewatia akili, wanaofanya vitu kwa weledi. Hata wakienda nchi za Ulaya watasema hatujapata mtu kama huyu. Hakuna namna mkuu yeyote ataogopa, atashindwa kulitambua jina la watoto wetu. Watawajua kwenye mabenki, watawajua kwenye mahesabu, watawajua wakiwa Mwangu hii sio Yanga wala sio Simba. Hii hapa ni Zaburi ya 127 mstari wa 3 na wa 4 inasema, Roho Mtakatifu alinipa ufunuo, uzao wangu ndio urithi wangu. Uzao wangu ndio urithi wangu. Haujanielewa? Uzao wako ndio urithi wako. Uzao wako ndio urithi wako. Kwa hiyo kuanzia sasa hakikisha unatengeneza kizazi kilicho bora. Hivyo unavyovihangaikia usiku na mchana ndipo vitakuwa na maana. Kwa sababu utatafuta vitu uvipate, utakosa watoto wa kuvimudu. Watoto wakiharibika, kuna wazee wengi tunakutana nao, ni matajiri wakubwa sana, wenye vitu vya thamani, wanalia machozi, hawana watoto. Si kwamba hawajazaa, wameisha kuwa machoka, wameisha kuwa mateja, wameshaharibika, wanavuta bangi. Nani atakaye kuja kuenda hivi vitu? Lakini ili jina lako liendelee kukumbukwa, hata ukiwa umelala, tujue kuna mwanamke, kuna mwanaume amezaa. Ni pale utakapoweza kutunza mtoto wako, ili hata utakapokuwa umekufa wanasema ni mtoto wa fulani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nasemaga hivi, kama huko mbinguni sijajua mi baba yangu aliendaga wapi sijui. Yuko mbinguni, yuko wapi sijui. Lakini mahali alipo kama anaona, nataka aelewe kwamba aliacha mtoto. Mimi sikumuona baba yangu, aliniacha tumboni mama akiwa na mimba ya miezi 5. Kwa hiyo ajue kwamba aliacha mtoto tumboni na ndio huyu yuko hai. Amen. Kwa hiyo na wewe pambana, unahakikisha kwamba niwe hai, niwe nimekufa, watoto wangu ndio urithi wangu. Andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa, kwamba hana watoto. Si kwamba una watoto hujanyonyesha, waishaharibika, hawana faida kwako wala kwenye taifa wala kwenye jamii. Ibrahimu alichimba visima, Wafilisti wakavifukia. Akaibuka Isaka mtoto wa agano, akavifukua visima vya baba yake, akavipa majina sawasawa na alivyoviita baba yake. Nani atafukua hizo kampuni unazohangaika nazo? Nani ataendeleza hivyo vitu ambavyo unapambana navyo? Ikiwa umekomaa tu na vitu na vitu na vitu, huku mtoto anakuwa shoga, huku mtoto anaanza kuvuta mabangi. Ukija dunia ya sasa, na wewe mwambie Bwana, nipe hekima, nifundishe namna ya kulea mtoto wangu. Mtoto wangu mimi sijazaa, ende kuzimu, nitapata fedha na watoto wangu watakuwa sawa sawa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo uzao wetu ndio urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mme wangu yupo jamani, awasalimie tu. Wewe wasalimie tu wakuone kwamba ulioa. Wewe wasalimie. Haleluya. Amen. Huyo ndio mme wangu, Mungu amenipa kutumika na huyo baba. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Kwa baba ambao mna wake zenu wanatumika, Mungu awabariki na awasaidie kututia moyo. Yaani awasaidie kufanya kututia moyo. Kwa sababu Mungu anasema atamfanyia msaidizi. Kwa hiyo sisi tupo kama wasaidizi kuwasaidia kulitimiza kusudi la Mungu, lakini sio kwa ajili yenu nyinyi muharibu kile Mungu ameweka ndani yetu. Huyo baba anaweza akakaa na familia, niko mikoani, anatunza familia na nikirudi namkuta. Hapa ingekuwa Yesu anagawa zawadi, sisi tungepokea zawadi za kwenu. Na nusu tuko hapa, lakini mwenyeji wetu hapo. Lakini huyo baba ananipelekesha kama gari bovu. Haraka, fanya haraka, changamka. Na ninachangamka kweli. Haleluya. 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 Yaani yuko lazima ukose vingine, lakini kwa ajili ya Bwana hayuko tayari. Haleluya. Anajua Kristo Yesu alikotutoa, ametupigania pakubwa, si jambo jepesi, lakini ametuvusha. Amen. Alipitishwa na Roho Mtakatifu kwenye kipimo cha imani ili ajue kweli alichokiapa madhabahuni anakimudu. Tulipopata ajali Aliweza kunihudumia akiwa peke yake kabla ndugu zangu hawajafika. Ni wakubeba, kukalisha kwenye wheelchair, kuogesha, ninapojisaidia nisafishe hapo hapo. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya. Mungu alimpitisha. Mimi najua lilikuwa ni darasa kwake. Na yeye alikiri, anasema sijawahi kuhudumia mgonjwa wa staili. Yaani eli uhudumie yule anayejimudu. Ajali tuliyoipata sisi, yaani ukiniacha umenipanga kama moja, wewe njoo kesho utanikuta hivyo hivyo. Mpaka aje mtu wa kukusaidia shingo, mpaka aje wa kugeuza, aje wa kukuwekea maji, aje wa kukuwekea mito shingo isipate shida, lakini alimudu. Amen. Kwa hiyo tunaelewa Kristo Yesu ametutoa wapi. Ndio maana pale niliwaambia ni kwa ajili yangu nisaidie kumpigia Yesu makofi. Kwa ajili ya uhai aliyoweka ndani yangu tena nisaidie tu umpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Amelipa kweli, alinilipia kweli kabisa. Amenilipia gharama. Sikustahili kuwepo hai, sikustahili kabisa. Ulishawahi kuona hii shingo inakunjwa, yani unakunjwa unakuwa eni hivi, na umekuwa eni hapa juu ya mgongo kuna mtu mwingine ametupwa yuko juu yako, yani umeinama ni kama vile umebeba mtu mwingine. Huu mguu mnaona unadundika huu. Atakaye kwambia Yesu hayuko, njoo nikusaidie kumuonyesha aliko. Haleluya. Njoo nikusaidie kumuonyesha aliko, kwa sababu mfupa mkubwa kuelekea kwenye vidole. Na leo hii unaona nimevaa na mokas kabisa nadundika. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Atitulipia gharama kama alivyotulipia, na kwa ajili yako amelipa, kama alivyotutendea na kwa ajili yako ametenda. Mtu wa Mungu, yeye anasema tuinue macho yetu tumtazame aliyeangikwa msalabani kwa ajili yetu. Haleluya. Somo tulilopewa Yesu Kristo, kufufuka kwa Yesu ni tumaini la wote mwaminio. Tutasoma kitabu cha Yohana ambacho tumesomewa na mzee hapo. Kitabu cha Yohana 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, anasema hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama akachungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, basi imesongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi walikwenda zao tena nyumbani kwao. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo 28. Mathayo 28. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ni maneno yale yale tuliyoyasoma huko, lakini mimi nataka tusome kuanzia mstari wa 5. Anasema Mathayo 28 kuanzia mstari wa 5, anasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope, Msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka, kama ilivyoandikwa. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Aya nimekwisha kuambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akasema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu, wakasujudu. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakaponiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kristo Yesu amefufuka. Amen. Nilisema hapa mwanzo kwamba ninaona watu bado wanamtafuta Yesu kaburini. Yesu Kristo amekwisha kufufuka, hayuko tena kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Amekwisha kufufuka kama alivyosema kwamba nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Ameenda kuzimu, amemnyang'anya shetani mamlaka, anazo funguo za uzima na mauti. Akaenda kuzimu akateka mateka kila deni tulilokuwa nalo, alienda nalo msalabani, na alipolipeleka msalabani akazikwa mpaka akaenda kuzimu ili kuchukua na vilivyokuwa kuzimu, ili kuturejeshea nafasi tuliyokuwa tumeipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki nzima hii tulikuwa tunashughulikia habari za mipaka ya familia, mipaka tuliyowekewa kwenye familia, mstari wetu wa msingi ambao tumetembea nao, japokuwa tunakutana na mistari mingi sana ambayo tulikuwa tukisoma hata masikio yetu yanawasha, lakini mstari wa msingi ulikuwa ni kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 10 mpaka 10 na mstari wa 9 mpaka 11, anaposema ndipo nikaagiza amri yangu nikawekea, na mstari wa 9 anasema ndipo nilifanya giza zito kama vazi na wingu kama vazi la kufunikia, ndipo nikaagiza amri yangu nikasema atafika mpaka hapa lakini hatapita. Atafika mpaka hapa. Kuanzisha jambo utaanzisha, lakini hauwezi kupita. Utapambana, lakini pale ambapo Mungu anakusudia ufike hautafika. Mipaka ni hali inayokuzuia kusonga, ni hali inayokuzuia kuendelea mbele. Tukatolea mifano kwa Wachaga na Wahaya. Tuna kimti kimoja kinafanana, majina ndio tofauti. Tunaweka kwenye mipaka kwa ajili ya kuonyesha mpaka kwamba shamba la huyu linaishia hapa au shamba lako linaishia hapa, ina maana hakuna anayeweza kuvuka kwenda huko. Ninachojua kwenye kitabu cha Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 26, wakati Mungu akiumba mtu akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Lengo ni nini? Alipokwisha kuumba akatubarikia akasema zaeni mkaongezeke. Lengo la Mungu ni kuona tukiongezeka, na tunapoongezeka sisi ndipo yeye jina lake linatukuzwa. Na vita unayoona yote inapiganwa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili kwa habari ya ustawi, ni bali ya miungu na Mungu zinapiganwa, kwa sababu mwana wa Mungu ukifanikiwa na ukastawi ukafanya makubwa, heshima ni kwa Kristo Yesu. Wa upande wa giza wakifanikiwa, heshima ni kwa miungu yao na shetani wao. Na ndio maana tunaona ufalme wa giza wanawekeza sana nguvu kuboresha na kutajirisha upande wao, kutuonyesha vitu vinavyotamanika kwa macho, ili kwamba watu wavutwe waende huko. Lakini ninachotaka nikwambie, Kristo Yesu aliyekufa na kufufuka, alikufa akatuondolea hiyo mipaka. Amen. Amekufa hayo mazuio tuliyokuwa tumewekewa ya kifamilia. Waliweka mipaka wakasema, tuone kama watazaa, tuone kama wataolewa, tuone kama watasoma, tuone kama watafanikiwa. Lakini hayo yote Yesu alienda nayo msalabani. Ndio maana anasema alipokwisha kuitoa ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui, akaigongomelea msalabani. Ndio maana anasema sasa basi mtu asiwashtaki, tusihukumiwe kwa kitu cha aina yoyote. Kwa nini? Amelipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la Mungu kumtoa mwanaye kwenye kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Lengo la Mungu sio kuona watu tunaishi maisha ya hasara. Hapana. Na Mungu wetu si Mungu wa hasara, watu wa Mungu si Mungu wa hasara. Mungu ni Mungu wa faida, na ana mahesabu makali sana.
Ulishawahi kujiuliza mahesabu aliyoyapiga kumtoa mmoja kukomboa ulimwengu? Na sijajua mahesabu yale ni kuzidisha au ndio hiyo magazi juto, mimi sijaelewa. Anamtoa mmoja kwa ajili ya fidia ya ulimwengu mzima. Kwa Mungu wetu si Mungu wa hasara. Anajua niliumba huyu mtu kwa manufaa yangu ili ufalme wa Mungu uje duniani, na yeye alikwisha kumaliza kazi hapa duniani. Amekuacha mimi na wewe ili tumdhihirishe Kristo mahali popote tutakapokuwa. Na ndio maana anasema kwenye kitabu cha Yohana, anasema sio mimi niliyomchagua, ni yeye amenichagua, ameniweka nikazae matunda, na matunda nitakayozaa yakae. Kwa hiyo si Mungu wa hasara. Na ndio maana alipoona kile alichokitarajia kwa mwanadamu hakijaonekana, kimeharibika, mwanadamu amejivuruga, akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo nikusii mtu wa Mungu, usije ukashangilia tu au ukaitazama Pasaka kama historia tu, tunakumbuka tu historia. Naomba ukae chini utafakari vizuri nini maana ya Pasaka, na Pasaka yako ya mwaka huu unaitazama kwa namna gani? Unaona nini ndani ya Pasaka ya mwaka huu? Kwa nini Kristo Yesu akubali kufa? Ni kwa nini tunatafakari kila mwaka? Kwa nini tujikumbushe kila mwaka? Tuko kwenye kipindi cha Kwaresma. Watu Ijumaa Kuu tukavaa nguo nyeusi kuanzia kichwani mpaka miguuni. Sijakataa kabisa, ni sahihi. Lakini kama ninavyovivaa nje havina vinachounganisha kwenye roho yangu, ni sifuri. Pilau na kuku na manini ambayo tumeyarostisha huko nyumbani, kama hakuna kinacholeta huku ndani mwangu mabadiliko, ni sifuri. Tutakuwa tu tunajikumbusha tu, tumekumbuka tu leo ni Pasaka. Yaani unasema ni Pasaka kama ilivyokuwa mwaka jana na ya leo ni hivyo hivyo. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu si Mungu wa sala. Hawezi kukuacha mpaka leo na akupe kukutafakarisha kifo cha msalabani ufikiri kwamba ni kitu cha kawaida. Ninaomba ujitafakari na ukae ujikague, nini maana ya Pasaka na kwa nini imenikuta niko hai leo hii Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuja kunipa kujua na kuelewa vizuri kwamba Mungu si Mungu wa sala, hiyo ajali ninayoizungumza nafikiri mliisikia tu sana, ambao hawakuwepo Jumapili nilishuhudia, na wale wengine ambao walikuwa wanaenda kwenye makusanyiko ya jimbo wanaelewa. Tulipata ajali kule Hedaru tukielekea Ugweno kwenye huduma, ikiwa na mchungaji na watumishi wengine wawili, mmoja akaitwa mbinguni, tukabaki watatu. Ilipelekea tutoke kwenye mwili tuingizwe kwenye shimo giza lenye giza toto la mbala halina mwisho wala mwanzo. Katikati ya lile shimo hauelewi umeingiaje, hauko tena kwenye mwili. Ni swali ambalo Roho Mtakatifu aliachilia, Roho ilizungumza. Nikauliza, Mungu, leo ndio mwisho, tumemaliza kazi? Kitendo cha kutamka hayo maneno, mwanga ulimulika katikati ya lile shimo, malaika wengi wakashushwa, ndio waliotutengeneza viungo. Hakuna mwanadamu ambaye angeweza kuturudishia viungo vyetu vikarudi kawaida, hayupo. Wale waje, ile oda ya kwamba leo ndio mwisho, kwa kuwa hatujamaliza ni ila ya adui, na Mungu si Mungu wa hasara. Rudi Lydia akamalize kazi. Niko hapa kwa ajili ya kumaliza ile kazi ambayo Mungu ameniletea duniani. Shetani alitaka akatize maisha. Ni kweli majeneza manne yangekuja, hakuna namna ambavyo yasingekuja kama sio Roho wa Bwana kuachilia neema ya roho yangu kuzungumza. Tukaletewa msaada katikati ya lile shimo, tukatengenezwa viungo, pingili zinapangwa kama watoto wanavyopanga vile visoda, unajisikia zinavyopangwa, zinavyopakachuliwa, shingo inavutwa, inanyoshwa, unaona. Ninaona wenzangu wakiminywa matumbo, damu zinatokea mdomoni, ninaona. Lakini Akisema alo, anamuuliza Yesu unaye au umemwacha? Mke wake anakuja kutushuhudia, anasema mara zote anasafiri, lakini safari ya mwaka huu ameacha, amepanga kila kitu, ameweka na vitambulisho na nini, vyote ameviweka sehemu ya wazi, amevipanga mezani. Ina maana alikuwa anajua kwamba yeye amemaliza. Lakini kama sio ishu ya kumaliza, na kilichotupa uthibitisho kwamba ila ya shetani, lakini Mungu ametusaidia na yeye tulitoka naye kwenye lile shimo mpaka siwezi kuchana kwa sababu nimeshona kuanzia utosi mpaka jicho langu la kulia. Sio sifa kwamba nakwambia kukusifia ili yani kama vile ni kitu kizuri. Hapana, sio kitu kizuri, ila Mungu alitupitisha kama shamba darasa, ili tunapokuja kuyaeleza haya ubadilike. Kila ambacho Mungu amekupa, Mungu sio wa hasara. Komaa mahali alikokuweka, anataka matunda. Umeajiriwa, wewe ni mwajiri, hakikisha Yesu anajulikana hapo ulipo. Mama, umeolewa kwenye hiyo familia, hujaenda kuvuruga ukoo wa watu, umeenda kuwa mpatanishi, umeenda kumdhihirisha Kristo hapo. Anasema sisi ni warithi pamoja na ile neema ya uzima. Kwa hiyo tunaenda kwa watu kuhakikisha uzima unaingia kwenye hizo familia. Kazini wewe ni bosi, hakikisha ulio nao wanakuelewa kwamba una Yesu na huyo Yesu wako wanamfuata. Haleluya. Wale waliopewa talanta, alipewa 5, akapewa 2, huyu akapewa 1. Mwingine akasema hii ndio ulionipa na nimezalisha hii. Na huyu akasema umenipa 2 na nimezalisha nyingine 2. Yule watatu akaja akasema nakujua unavuna usikopanda. Ile ni Mathayo 25 kuanzia mstari wa 15, mstari wa 14. Anasema najua unavuna usikopanda, lakini nenda mpaka mstari wa 25. Anasema mkamate, mtupeni nje huyo mtumwa mlegevu na mpumbavu. Anasema kwenye lile giza, nataka nikueleze kwenye lile giza, hilo giza sio kitu cha kusadikika, nimekiona. Linatisha, linatisha. Wakati mwingine nakaaga machozi yanatoka, nasemaga hivi, Mungu, si kama si neema yako kutuletea msaada wako mle, leo hii tuko mle. Ndugu zangu, kuna watu wanakufa ambao hawakutakiwa kufa. Kuna watu wako kuzimu hawakutakiwa kuwa kuzimu. Imetudhihirishia kwamba tungeenda kuzimu wakati si muda wetu wa kwenda hata kuzimu, na wala si mapenzi ya Mungu tufe. Kuna vitu vya kwetu vimekufa. Hicho ndicho kilichompeleka Yesu kuzimu, kwenda kuvitoa ambavyo havikutakiwa kuwepo huko. Na ndio maana nasema hata ile siku ya parapanda hatutawatangulia wale waliolala kwanza. Itakapolia makaburi yatafunuka na wafu watatoka, na sisi tutaungana nao. Kila jicho litamuona. Ndugu yangu, utamuona ukiwa wapi na upande upi? Utamuona Yesu ukiwa umesimama upande upi? Ninachotaka nikutie moyo na nikuambie kwamba amka kama ulikuwa umelala, tamani kumuona Yesu ukiwa umesimama mkono wa kuume. Tamani kumuona Yesu ukiwa unamlaki uende kuketi naye. Tamani kumuona Yesu. Lile giza linatisha, halitamanishi watu wa Mungu. Yesu amenikubali nipite huko ili niyaone yaliyoko huko. Nikikwambia, maana hata yule alisema, anamwambia Ibrahimu, mtume Bartimayo aende basi, mwambie Lazaro aende, waambie ndugu zangu wasifuate njia ya kwangu. Alisema hata akienda aliyetoka kwa wafu hawawezi kumwamini. Kule duniani wapo akina Musa na Elia, wasipowaamini hao, wasipowaamini hao. Sikia, Bwana amenituma nikueleze haya. Usisherehekee Pasaka kama historia, sherekea ukombozi wako, lakini ukiwa unatengeneza, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Yesu Kristo anarudi. Mahali pa giza si pa kukaa, ni mahali pa mateso na panatisha. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Alikwenda huko ili atoe vilivyoko huko, Tolee vitu vyetu vilivyozikwa. Ni kitu gani kwenye maisha yako kimekufa? Ni afya, ni uchumi, ni ndoa, ni watoto. Kuna watu wana vilio. Tunakutana, nimewambia mimi ni mshauri wa vijana. Tunakutana na vijana mpaka unasema mzazi akijua hili jambo mtoto wake jinsi alivyo, hatobaki. Lazima pressure ikupige na ufe tu. Sijajua huku nyinyi kama huwa mnafanya hiki kitu. Huko sisi kwetu tunacho, na huwa nafanya mara nyingi kipindi cha likizo. Nakutana na watoto walika zote, wale ambao wanajua kuandika, nawapa vikaratasi. Kila mtoto aniandikie kitu gani kinamsumbua au changamoto yoyote aliyo nayo. Kuna vitu vingine unakuwa hujafungua hata vikaratasi vitatu, unasema Mungu niache kwanza, sitaki kuendelea, niache. Yaani maana unaweza ukazimia wakati wewe sio mzazi. Kuna watoto wetu hapo na sisi tunaona tunalea kabisa, tuko vizuri, hatuna shida. Kumbe yuko humo ndani ni mtoto wa kike na ni msagaji, na mama hujui na baba hujui. Anakwambia madam, nataka kuacha hii kitu, nimeshindwa. Ulianzia wapi? Kwenye simu. Ulianzia wapi? Kwa house girl. Wazazi, watoto wetu tusiwatie majaribuni. Ukishaona mtoto wako ni wa kike amefikia umri fulani hivi, tengeneza mazingira mazuri sana, mpe kila anachokihitaji kinachokidhi maisha yake, mwili wake. Anakwambia madam, mimi ninanyimwa mpaka hela ya kununua pedi, mama yangu anipi hela ya mafuta, baba hataki kunisikiliza. Kwa hiyo imekuwaje? Dada aliniambia atakuwa ananifungulia, naenda nalala kwa mangi, saa 11 anakuja kunifungulia mlango, tunatoka wote, tunaingia wote ndani, fagio tunazitegeshea ukutani, ili tu ikitokea ghafla wazazi wameamka tuonekane tumeshika fagio tulikuwa tunafagia. Hizo habari unazo kwamba mwanao hajalala ndani, alilala kwa mangi na mifagio ametegeshea ukutani. Utakapomkuta nje ni kwamba ameamka mapema, anafanya usafi, anaenda kufuata hela anunue kila anachotaka kununua. Watu wa Mungu, Mungu ametupa zamani, sio? Yesu anasema pale msalabani, yale maneno 7 ya msalabani, mama mtazame mwanao, mwana mtazame mama yako. Unafikiri kwa nini yale maneno? Juzi nilikuwa naongea na wazazi hapa, nikamwambia anaposema kwamba mama mtazame mwanao, sio mkodolee macho, sio mtolee macho kwamba nimekutazama. Kwa sababu wewe ndio Mungu wake wa pili hapa duniani. Hakikisha huyu mtoto anaingia mbinguni. Hakikisha huyu mtoto anamjua Mungu. Hakikisha huyu mtoto aendi kuzimu. Na unapomtazama unampandia nini? Sio kuwaita kenge, mbwa, ngedere, nyani, kiroboto, chawa. Hivyo viroboto, ukimuita kiroboto ina maana kiroboto alizaa kiroboto. Unampandia nini mtoto wako? Ndio maana nimesema majina ya watoto wetu yatajulikana kwenye taifa la Tanzania. Tunabaki tunasema tena hapo, mtu anawaza hivi, yule mwanangu mimi kweli alivyo kivuruge yule. Inawezekana tumbo la mtu hujazwa matunda ya midomo yake. Unanena nini? Unamnenea nini mtoto wako? Unazungumza nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, kuna vitu vimekufa na hatujui kama vimekufa. Watoto wetu wameharibika, hatujui kama wameharibika. Mama yake anamuuliza, akusema kwamba kuna alichotoka kufanya. Mama yake akamwambia nenda kwa shangazi yako akuombee. Akaenda kuombewa. Wakati anatoka kuombewa akakutana tena na yule binti. Anamuuliza kwa nini umeenda huko? Akamvuta akamrudisha walikokuwa jana, wakafanya tena. Kwa hiyo maisha yake yakawa ni hivyo, kifafa kifafa kifafa. Na ninachotaka Nataka kuambia nini? Alikuwa anatoka kwenye huo mkoa huo ambao sitaki kuutaja, anakuja Dar es Salaam kukutana na mimi, na tunazungumza na tunafanya mipango na tumeomba mpaka amepona. Leo hii ni baba, ana familia, ana mtoto, lakini mama yake mzazi hajui. Hayo makofi kama unampigia Yesu, mpigie tu. Haleluya. Kwa nini? Alimficha mama. Mama ajui, anajua mtoto wake tu yuko salama, yuko chuo. Anajua hela anayompa ni ya matumizi, kumbe anaenda kununua vidonge. Ameambiwa ameze dawa ndiyo ataweza kusurvive. Lakini Mungu akamsaidia, na alipokuja akaniambia ukweli. Kwa hiyo tukaendelea na maombi na maombi na maombi na maombi, na alikuwa mtii, nikimwambia usifanye hiki na kweli, usifanye hivi. Leo hii ni mwajiriwa, yuko kwenye ofisi fulani mahali pazuri na familia yake na mke wake na mtoto, tayari ana familia. Lakini ninachotaka kuzungumza sio issue ya familia, sio issue ya nini. Mama alikuwa hajui kama mtoto wake anapita kwenye hiyo changamoto na anagharamikia madawa ambayo mama hata hajui kama mwanae anakunywa. Ni vingapi hatuvijui kwa watoto wetu? Ni vingapi hatuvijui kwenye familia zetu? Lakini hayo yote Kristo Yesu amekufa, ameenda nayo wapi? Msalabani. Na kitendo cha kusema Kristo Yesu amekufa ameenda nayo msalabani haimaanishi ndio ubweteke kwamba alisema imekwisha. Ndio, kitendo cha kusema imekwisha haimaanishi kwamba imeisha tulale sisi usingizi. Ametupa tiketi ya kutafuta na kupata kile tunachokitaka. Naweza nikawa na tiketi na nikaachwa na basi. Naweza nikawa na tiketi na sisafiri. Naweza nikawa na tiketi au nimepewa kupuni, kama sijanyanyuka kwenda kwenye buffet, chakula hakiwezi kutoka chenyewe kinifuate. Ametupa tiketi ya kupata vile tunavyovihitaji. Anasema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Unahitaji nini? Neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Kama imefunuliwa, ndio neema yetu ni Yesu Kristo msalabani, imetufundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo kama neema imefunuliwa, lazima uipate hiyo neema. Lazima ninyanyuke niseme vya kwangu vilivyokufa lazima vifufuliwe, vya kwangu vilivyozikwa. Kristo Yesu, kama uliingia kaburini, basi na vya kwangu vinatoka. Kama ulifufuka, vyote vya kwangu vinatoka. Anasema Roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu yu ndani yetu, anaweza kufufua miili yetu iliyoko katika hali ya kufa. Nini cha kwako kilichoko katika hali ya kufa? Ni nini? Hapa tukiwaona mmenyuka na suti, lipstick, tumesuka nywele kako huko, lakini subiri ya kufuate mtumishi. Kwa kweli usiendelee kuvishikilia, peleka. Yaani peleka wapi? Msalabani. Kwa nini? Hayo yote unayoyaona yalimsababisha kwenda hapo. Ndio maana nasema kuanzia sasa mtu asiwahukumu kwa kitu chochote. Ni magonjwa msalabani, ni umaskini msalabani, ni dhihaka na kudharaulika msalabani. Yaani kwenda kwake msalabani kumetufanya hata sisi wa haya leo hii tunaihubiri injili ya Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya! Umetuhesabia haki tusiyostahili, leo hii tumestahilishwa. Yaani nyote mnanisikiliza kwa sababu ya Yesu. Kama sio Yesu mngeshanifukuza nje. Haleluya! Umeshikilia kitu gani hicho kinachokusumbua? Roho aliyemfufua. Wanasema walipoingia mle kaburini, wanaona vitambaa vimetupwa, vimezongwa zongwa, lakini yeye hayupo. Anasema alikuja malaika, mapigo mengine yote hayakuweza, lakini alipowaambia ichukue damu, chinjeni kondoo, pakeni kwenye mimo ya milango na muingie humo ndani. Yule mharibu atakapokuja, atakapoiona damu, atoingia ndani yake. Na sisi sasa tunasimama na ile sawasawa na Ufunuo 12, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ni kitu gani kinakusumbua? Unasimama na damu ya Yesu, ninakushinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Una neno gani? Yesu alikufa kwa ajili yangu. Anasema sasa kumekuwa wokovu. Sasa kumekuwa Ndoa wokovu, kwenye biashara wokovu, kwenye mtoto wako wokovu, kwenye uchumi wako wokovu, ofisini kwako ambapo moto unawaka sasa kumekuwa wokovu. Kwa nini? Tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hatujipiganii, tunapiganiwa na Bwana. Kwa njia gani? Ya damu ya Yesu Kristo. Atakapoiona damu hataingia tena kuharibu. Kwa nini? Tumeichukua hiyo damu, tumepaka kwenye mimo ya milango, na sisi tuko ndani yake. Yule mharibu atakapoiona damu ya Yesu pale msalabani, hawezi kuingia kuharibu. Tangu sasa hatutataabishwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Pasaka ni sadaka iliyotolewa kwa ajili ya kutukomboa, kwa ajili ya kuturejeshea nafasi, kwa ajili ya kutupa yale tuliyopoteza, kwa ajili ya kutupa tena heshima. Ametufanya. Nilikuwa nawachekesha hapa. Ambia watu wa Mungu, mtu hata akiona umefanya kitu, kwa sababu tumeambiwa tujionyeshe kuwa tumekubaliwa na Bwana, watendakazi tusiokuwa na sababu ya kufanyaje, ya kutahayari, si ndio? Kwa mtu akikwambia huyu naye anajionyeshaga onyeshaga, mwambie sijionyeshi kwa sababu nimefanywa. Anajifanya anajua, nimefanywa na Bwana kuwa mfalme na kuhani. Kwa hiyo mfalme akiwa mahali lazima wote mjue kwamba mfalme yuko. Kwa mtu asikusumbue. Haleluya. Wangapi hapa wamefanywa na Bwana kuwa warithi pamoja naye? Haleluya. Wangapi hapa wanaelewa kwamba Yesu amekwenda msalabani kwa ajili yao na wao wako huru wala wako utumwani tena, kwamba hakuna cha kwao kilichoko kuzimu tena, kwamba hakuna kilichoko kaburini tena, kwamba hakuna kilichoko gizani tena, kwamba hakuna kilichoko mautini tena, kwa jina la Yesu. Tumefanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu, tunamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo ni mmiliki, sio mtumwa. Hata hapo kwenye kiti ulipokaa, kaa kama boss, usikae kama ambaye anasubiri hukumu. Amelipa, si ndio? Ametulipia hayo yote. Tuna hofu ya nini? Tunaogopa nini? Wewe unachotakiwa ni kumwamini na kukaza mwendo kwake. Iwe ni kulia, iwe ni mvua, iwe ni mawe. Wananiulizaga mpaka sasa, Lydia hujakoma na yale mateso yote? Nawaambiaga iwe radi, iwe moto, yawe maji, yawe mafuriko, mpaka atakaporudi yeye mwenyewe, atakaponiambia Lydia umemaliza sasa, ndipo nitasema Baba tayari, na mimi nitaitika. Haleluya. Komaa hapo hapo. Yule anajifanya amesoma matawi ya juu. Ndiyo, sisi sio matawi ya chini. Yeye aliangikwa ili sisi tuwe juu. Haleluya. Wangapi wanaelewa Bwana amewainua juu, amewainua kazini, biashara zao zimeinuliwa, ndoa zao zimeinuliwa, watoto wao wameinuliwa. Anasema imani ni kuwa na uhakika. Una uhakika gani? Nina uhakika kwamba aliyekufa anafufuka kwa ajili yangu. Alifanyiwa dhihaka, akalaanika ili mimi nipate heshima na kibali. Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Kwa hiyo wanapokuambia unajifanya matawi ya juu, wewe sema ndiyo, mimi matawi ya juu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Hiyo Ufunuo 5:9 anaposema alichinjwa kwa damu yake. Ifike mahali tunapokuwa mahali wajue kwamba mbingu zimetangaza kwamba huyu mtu anastahili kuwepo, sio kwa kubabaisha babaisha. Ukiwa ofisini watu wajue kwamba una Mungu na Mungu ndiye aliyekuweka hapo. Nyumbani kwako watu wajue una Mungu na Mungu amekupa sababu ya kukaa hapo. Kwenye hiyo biashara wajue kwamba una Mungu na Mungu ndiye akufanikishaye. Haleluya. Waimbaji mnapoimba msiimbe kama vile tu kutufurahisha. Imba ukiwa unajua niko hapa kwa ajili ya hiki ambacho Bwana amenipa. Ninaimba mpaka siku ya mwisho, kwa sababu ninapokwenda mbinguni nitaimba pasipo na mwisho. Wewe usitafute madolido ya duniani, usitafute mtu uonekane mbele za watu kwamba umeimba vizuri. Hakikisha unakubaliwa na Bwana. Hakikisha Bwana ndiye anayekuona. Hakikisha unachokifanya chote. Anasema watendakazi tusiokuwa na sababu ya kutayari. Usitayari kwa kitu chochote. Maadamu unachojua unafanya, ninafanya kwa ajili ya Bwana. Fanya hata ukitemewa mate, fanya hata wakikupiga, fanya hata wakikusema, kwa namna yote watakapokusema.
Pasaka ni sadaka. Wewe umeandaaje sadaka yako? Umeandaaje sadaka yako ya Pasaka? Umemwandalia Mungu zawadi gani? Unajua, tunapoendaga kwa watu, yale makaribisho, namna unavyokaribishwa yanakupa kujua kwamba yajayo huko mbele yanafurahisha. Lakini kama yafurahishi, unaanza kuona kwenye makaribisho watu wananong'ona nong'ona pembeni peke yao, wanajiojioji hivi, yale maharage yaliyobaki jana yatatosha au hayatoshi? Yaani unaona. Lakini kama watu wana uhakika, yani wako vizuri, yani wewe mwenyewe mahali ulipokuwa umekaa kwenye kiti unajua kwamba yajayo yanafanyaje, yanafurahisha. Makaribisho yako kwa Bwana kwenye hicho ulichomwandalia umekiandaje? Ninachotafuta ujue kwanza, Mungu ana shida na fedha. Mungu ana shida na moyo. Daudi anatuambia kwenye Zaburi ya 103, anasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Kama unazikumbuka fadhili za Bwana, ina maana na ulichomwandalia sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya Pasaka hauwezi ukaitoa kirahisi rahisi, si ndio? Hauwezi kutoa kirahisi rahisi. Ninatamani utafakari moyoni wema wa Mungu na makuu ya Mungu aliyoyatenda kwako. Anasema tunaimbaga, mimi nitoe nini ambacho ni cha thamani ila roho yangu. Roho ambayo imetambua, imethamini, ndio inayoamua kitakachotoka kwenye mikono yangu kitoke kitu cha namna gani. Lakini kama naona ni kawaida tu, ni Pasaka ya mwaka jana, ni kumbukumbu tu kama kanisa wametuwekea, siwezi kuona mabadiliko na siwezi kuona kitu cha maana cha kumpa Mungu. Wakati ukitafakari sadaka yako unayotakiwa kumpa Bwana, nataka niulize swali hili kabla tujaenda kuomba kila vilivyokufa vya kwetu vikafufuke leo hii, vifufuke na Yesu. Ikiwa unajua hujampa Yesu maisha, kama unajua hujampa Yesu maisha, na leo hii tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake ambao ni uzima wetu na tumaini letu, afufuke na kila kitu cha kwako. Maana hata tukisema tulete sadaka za shukrani, ikiwa Yesu hayuko kwenye mioyo yetu, ni sifuri tu. Ndio maana Mungu alimtuma malaika mfuate Kornelio amwambie, sadaka zako na maombi yako vimefika na kuwa ukumbusho, lakini nenda kule Yafa, kuna mtu huko atakueleza ya kupasaye. Anajua ndio unatoa sadaka, ndio unaomba, lakini sioni roho yako, bado huko mbali na mimi, bado. Ni kweli ni Mluteri, unasali kabisa na bahasha unayo, tunakutambua vizuri, lakini maisha yako je, yako na nani? Yesu pale msalabani anasema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Anatuambia kwamba kwa vyovyote vile safari ya mwisho ni kifo, lakini nitakapokufa nitakuwa wapi? Nitakuwa kwenye mikono ya nani? Yule ambaye anasema nataka nimpe Yesu maisha yangu leo, inua mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu, umpe tu Yesu maisha. Karibu huku mbele, usione aibu. Hiyo siku ambayo nilikuwa kwenye shimo, hata mume wangu hakuwepo, wala watoto wangu hawakuwepo, nilikuwepo mimi tu huko napambana na hali yangu. Hata siku ya mwisho tutakuwa sisi na Mungu, mahojiano yatakuwa baina yako na Mungu wako. Kaka uliinua, usione aibu, njoo tu kwa Bwana. Anasema atakayenionea aibu mbele za watu, na mimi nitamuonea aibu mbele za nani? Mwingine anayetaka kumpa Yesu maisha, anasema ukiamini moyoni na ukakiri kwa kinywa chako utaokoka. Mnataka kuniambia umati wa watu hawa, mtaji wa Yesu wote huu peke yake huyu ndio mbingu zimemuita? Usione aibu mtu wa Mungu, kama unataka kumpa Yesu maisha, njoo. Mimi nilichokiona huko kingekuwa ni movie na ivuta na ileta hivi, niwamulikie muione.
Ungeelewa ninachomaanisha. Haleluya. Wapendwa watu wa Mungu, naomba sisi wengine wote tusimame. Kama dada unakuja karibu sana, bado mbingu zinakuthamini sana, ni wa maana mno. Haleluya. Usimwonee aibu Yesu. Yaani usione aibu mbele za Bwana. Watu wa Mungu, ninyi ambao mmeamua kwa akili zenu, kwa moyo wenu wote, kwamba mnamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi. Anasema mtu akinikiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo ataokoka. Ataokoka. Wokovu sio dini. Wokovu ni kumwamini Kristo aliyeangikwa msalabani, aliyekubali kufa kwa ajili yetu. Na sisi wengine tulioko huko nyuma tutaungana na wapendwa wetu hawa ambao mbingu zimetoa macho zikitazama watakatifu hawa. Ni furaha kubwa na shangwe sana mbinguni kuona watu kama hawa, na zaidi siku kama ya leo tunapokumbuka kifo cha Yesu msalabani na kufufuka kwetu, na vitu vya kwao ndivyo vitakavyoenda kufufuka. Haleluya! Inua mikono yenu juu kwa Bwana. Utafuata kwa kinywa, lakini kitu ambacho natakiwa ukitazame, usimtazame huyu aliyoko mbele yako. Macho yako yautazame msalaba wa Yesu Kristo aliyeangikwa kwa ajili yako, aliyekufa kwa ajili ya maisha yako. Sema, e Mungu Baba. Na tulioko nyuma tuungane nao. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, naomba rehema juu ya jambo lolote unalolitazama juu ya maisha yangu lisilokupendeza. E Mungu, nimekuacha wewe nikafuata miungu migeni, lakini leo hii natubu na kurejea. Naomba dhambi zangu zifutwe ili zipate kuja nyakati mpya za kuburudishwa kwa kwako Bwana kwenye maisha yangu. Na mkataa shetani na kazi zake na hila yake na mikakati yake, na kuomba e Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako nawe uwe wangu. Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, unisaidie kushinda dhambi, nipate kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Kuanzia sasa niishi katika maisha mapya ya uzima, hata uzima wa milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Tumshangilie Yesu kwa ajili ya watakatifu hawa. Ongeza na vigelegele, mtu wa Mungu. Ni fahari kubwa mbinguni, ni fahari kubwa mbinguni, ni fahari kubwa mbinguni kwa ajili ya watu hawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Wakati mwingi akiwapa mkono wa pongezi, kamati ya uinjilisti watahusika kwa ajili ya kuchukua majina yenu, kuendelea kuomba na kuwatia moyo. Sisi tunaingia kwenye maombi. Ikiwa Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu, kuna vitu vyetu vilikuwa vimekufa, tunatamani Bwana akavifufue, si ndio watu wa Mungu? Tuinue mikono yetu kwa Bwana. Yamkini una kitu chako unaona ukielewielewi, kimekufa, unatamani kifufuke na Yesu. Leo hii tunaposema Kristo Yesu amefufuka, tunapokumbuka ufufuo wa Yesu, mwambie Mungu, fufuka na hiki. Yaani kitaje kwa jina kabisa. Wenda ni mtoto, mwambie Mungu, fufuka na huyu kwa jina kabisa. Kama ni biashara, mwambie Bwana. Ikiwa ni ndoa, mwambie kabisa, fufuka na ndoa yangu. Amen. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umenifia msalabani na ukazikwa, ukafufuka, ukafufua na kila kitu cha kwangu. Na kuja kwako sasa hivi, jambo lolote lililokufa kwenye maisha yangu lifufuke sasa, lifufuke Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napeleka damu ya agano jipya juu ya kila kilichokufa kwenye maisha yangu kikafufuliwe, maana uliwaambia wana wa Israeli wapake damu kwenye mimo, yule mharibu atakapoiona damu hatoingia wala hatoharibu. Nami naichukua hiyo damu ya agano jipya ya mwana kondoo, maana umesema sasa kumekuwa wokovu, nami natangaza wokovu juu ya familia yangu,